Mtazamaji kwenye kipindi chetu, kama ilivyo ada na kawaida, tunakukaribisha na tunaanza kukuomba uweze kusubscribe, uweze kukuza hii show. Kila wakati tunaomba na tutaendelea kuomba hadi show yetu tuione na kuwa kubwa, na malengo yetu ni kuwasaidia watu wengi kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo usipite tu na usisikilize tu kaacha, naomba usubscribe kwa sababu tunakuletea vitu vizuri, masomo mazuri ambayo hata sisi wenyewe tunayafurahia. Leo tunakwenda kujifunza namna ambayo itakusaidia kuweza kupanga bei ya vitu au huduma ile ambayo unaitoa. Namna ya kupanga bei ya vitu ambavyo unavitoa huduma. Kuna watu wengi sana unakuta wamepanga bei, lakini ile bei pengine ni hasara. Ikifika jioni anashangaa, akifanya mahesabu anakuta amepata hasara kwa sababu hakuweka vitu vyote vya msingi vile ambavyo vinatakiwa kwenye kupanga bei. Kwa hiyo tutafundishana leo taratibu za namna ambayo inaweza kukusaidia kupanga bei ya huduma au ya product ambayo umeinunua au umeitengeneza. Unaweza kuwa ni product ambayo umeitengeneza mwenyewe, inaweza ikawa ni bidhaa ambayo umeinunua kutoka kwa mtu mwingine. Lakini ni namna gani sasa wewe unaifanya iweze kuuzika? Unapanga vipi bei? Huwa unaangalia nini? Huwa unafanya nini mpaka kujua kwamba iuzwe shilingi 500 au iuzwe shilingi 2000? Ni vitu gani vinavyokusukuma kuweza kujua kwamba hii bei ni sahihi? Na hata mteja anapokuambia nipunguzie, unajua pengine sasa unakwenda chini ya sahihi, au ulikuwa juu sana, basi unaweza ukapunguza kidogo kulingana na namna ambavyo amepanga. Kwa kuna watu wamepoteza fursa kwa sababu ya kukataa hata kupunguza, kwa wakati kumbe bei zao zilikuwa juu, wangeweza kupunguza na ikafaa. Lakini kuna watu biashara zao zimekufa kwa sababu kila siku unaona anauza, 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 lakini faida aliyoiweka haimpi malipo ya kutosheleza kuweza kumpa faida, kuweza kumpa faida kubwa ambayo itamfanya aweze kupata mtaji mkubwa, aweze kukuza biashara yake. Ni kwa sababu ya makosa ambayo yanakuwepo kwenye upande wa pricing na costing, kwenye upande wa kuandaa na kutengeneza bei za bidhaa ambazo unaziuza. Sasa tutafundishana taratibu. Natamani ningekuwa na mahali niandike nikuoneshe, lakini ngoja niongee kwa wale ambao wataweza kufuata zaidi, wanaweza katufuata tukaweza kuwafundisha vizuri zaidi kwa kuandika, maana nitakuwa naongea sometimes numbers, wakati mwingine nitakuwa naongea namba, kwa hiyo nitahitaji tu namba. Kama una kalamu na karatasi itakuwa vizuri zaidi, au unaweza ukapozi ukachukue kalamu na karatasi ili unisikilize, na nitajitahidi kuwa naongea taratibu ili wewe uweze kuelewa ninachokiongea. Kwa hiyo tuna concept mbili kwenye Kiingereza. Kwenye Kiswahili zinaweza kuonekana ni kitu kimoja. Kuna swala la costing, gharama za kuandaa unachokiandaa, alafu kuna swala la pricing, namna ya kutengeneza bei. Kwa hiyo kwenye bidhaa yoyote au huduma unayoitoa ni lazima uziunganishe hizi hali mbili. Upande wa costing kwa maana ya kuangalia gharama zile ambazo umezitumia, alafu na upande wa pricing, alafu ndo uje utengeneze bei ile ambayo unataka sasa au soko linaweza kutumia, au aina ya wateja wako ambao unataka kuwauzia wanaweza kuiafford, yani wanaweza kainunua bila kuwa na shida yoyote. Kwa kuna vitu vya kuangalia. Tuanze na upande wa costing ambao ndo upande wa mwanzo, na watu wengi wamekosea, huwa wanaanza na pricing moja kwa moja. Akinunua tu kitu anaangalia watu wanauzaje na yeye anaweka hiyo hiyo. Kama watu wanauza 500 na anauza 500. Hiyo ni upande wa mwisho. Anashindwa kufanya costing. Ukiacha kufanya costing utajikuta kuna vitu umeviacha ambavyo ni vya lazima kabisa ambavyo vingekusaidia. Sasa kwenye costing tuna hii sehemu ya pili ya gharama za maandalizi ya bidhaa hiyo au manunuzi. Zipo zile za moja kwa moja na zipo zile ambazo sio za moja kwa moja. Tuna direct na indirect. Tuna gharama zile za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja. Tuchukulie kwa mfano wewe unatengeneza ubuyu. Tuchukulie mfano tu wa ubuyu kwamba wewe ni mtu ambaye unatengeneza ubuyu. Kwenye costing tunaanza kuangalia gharama za kununua ule ubuyu, ndo kitu cha kwanza, ndo costing unaangalia kwamba ni shilingi ngapi Umetumia kwenda kununua ubuyu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaandika, ndugu mtazamaji, kwamba weka bidhaa yako hapo. Kama unauza makande, unauza maharage, unauza ice cream, unauza chochote kile, unauza viazi, unauza chipsi, weka gharama za manunuzi ya viazi. Kwa mimi natumia ubuyu kwa leo. Weka gharama za manunuzi ya ule ubuyu ukiwa bado haujaandaliwa, kwa mfano mtu ambaye unaandaa. Alafu weka na gharama za kuandaa, kwa maana kuna sukari, kuna food color, kuna rangi hiyo ya chakula, kuna vitu vingine. Weka vyote ili uweze kujua gharama nzima sasa mpaka ninauandaa mpaka unafika mwisho ni kiasi gani. Weka gharama za nauli. Watu wengi huwa hawaangalii nauli, wanaiacha. Gharama za kuleta au kufuata ule ubuyu mahali ambako umeenda kununua, gharama iliyotumika ya usafirishaji mpaka ilipokufikia, lakini labda na wewe umenyenyuka umeenda kuufuata mahali, gharama za kuufuata ule ubuyu na gharama za kurudi mpaka ulipo. Na gharama nyingine ambayo ni ya moja kwa moja watu huwa wanaisahau ni mawasiliano, communication, simu ulizopiga. Watu huwa hawataki kuweka kwenye moja kwa moja kwenye product, lakini unakuta ameweka bando ya 2000, ameweka 5000, amepiga simu nyingi ndio na za vingine, lakini hata ile imetumia muda wako mwingi kufuatilia, na utaendelea kutumia simu hata mpaka kwenye kuuza. Kwa hiyo ni vizuri uweke sehemu ya mawasiliano kwenye moja kwa moja kwenye bidhaa. Hizi ni zile gharama za moja kwa moja. Kwa hiyo unaangalia zile ingredient, unaangalia vile vitu ambavyo vinasababisha mpaka ubuyu uweze kuwepo. Alafu unazijumlisha zile gharama zinakuwa za pamoja. Ukimaliza zile, unaangalia zile ambazo sio za moja kwa moja. Hizi za moja kwa moja, kabla sijahamia upande wa zile ambazo sio za moja kwa moja, kuna gharama za watendaji. Yaani kwa mfano una watu ambao wanazalisha, una vijana ambao wanakusaidia kupaki, una vijana ambao wanakusaidia kuzalisha ule ubuyu, unawalipa kwa siku au unawalipa kwa mwezi au vyote vile, lakini ni gharama ya moja kwa moja, ni labor charges ambazo zinahusika moja kwa moja kwenye kutengeneza bei ya kile unachokifanya. Ukishamaliza sasa, kuna gharama zisizokuwa za moja kwa moja. Sasa hapa ndo kuna mchezo kwenye gharama zisizokuwa za moja kwa moja, kwa sababu ni ngumu sana kuzitambua kwamba nimeleta debe moja la ubuyu, gharama zisizokuwa za moja kwa moja ni shilingi ngapi? Labda kwanza tuzitambue hizi gharama ambazo sio za moja kwa moja. Ni mara nyingi kama uko maeneo ya mjini, kwa hiyo kutakuwa na swala la umeme ambao ulikuwa unakumulikia wakati unaandaa. Hizi ni gharama zisizokuwa za moja kwa moja. Lakini nakuhakikishia kuna maji yametumika mahali. Maji yametumika mahali. Hizi ni gharama zisizokuwa za moja kwa moja. Pengine ni maji ya kunywa wewe, au ni maji ya kusafishia kile unachokifanya, au ni maji ya kupikia, au ni maji ya aina yoyote ile unayotumia. Ni gharama zisizokuwa za moja kwa moja. Gharama zisizokuwa za moja kwa moja ni pamoja na wewe mwenyewe, pengine gharama ambazo ni mshahara wako wewe unayefanya, unakuwa ujilipe, ununue sabuni ya kuogea, ununue kitu fulani. Ni gharama zisizokuwa za moja kwa moja. Ziko nyingi sana. Kwa hiyo kwa utaratibu tu kawaida, natamani ningekuwa naandika, ningewapitisha namna ya kufanya. Wale ambao watahitaji kupata hili somo zaidi nitafanya kwa wakati mwingine. Lakini huwa tunatengeneza, tunajua vitu vinaitwa overhead. Ile gharama ambazo sio za moja kwa moja zinatengenezwa, kuna formula jinsi ya kuzipata. Nitumie tu uzoefu wa jumla ambao mimi huwa ninafanya, ni kwamba unachukua gharama za moja kwa moja, zile direct cost. Tuchukulie mfano, umefanya kila kitu za moja kwa moja, umepata shilingi 20,000. Huu ni mfano tu. Umenunua ubuyu kwa shilingi 10,000, umeusafirisha kwa shilingi 2,000, umeongeza sukari ya kilo 3, umeongeza nini, mpaka gharama zote mpaka na kulipa wazalishaji imekuja 20,000. Ukishapata 20,000 gharama za moja kwa moja, natamani ningekuonyesha vizuri, lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba ongeza gharama zisizokuwa za moja kwa moja, na hizi unaziongeza kwa percent. Na ili uwe salama, huwa ninashauri usishuke pasenti 20% mpaka 30%. Kwa kawaida huwa nashauri utumie 30%.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kunisaidia gharama, unachukua ile 20,000 alafu unazidisha mara 30 gawia 100. Yaani asilimia 30 ya shilingi 20,000. Unachukua asilimia 30 ya shilingi 20,000. Kwa hiyo inakuwa ni shilingi kama 6,000. Kwa hiyo unajua gharama zako, costing, gharama iliyokugharimu kuleta ule ubuyu mpaka pale ni shilingi 6,000. Hizi overhead za gharama za juu. Alafu gharama za moja kwa moja ni shilingi 20,000. Kwa hiyo jumla matumizi yako pale costing ni 26,000. Ni 26,000. Mpaka hapo hizo ni gharama za moja kwa moja ambazo umezitumia na zisizokuwa za moja kwa moja. 26,000. Ukishafikia hapo unahitaji sasa kuanza kuangalia kitu kinaitwa markup, na unaweka faida. Unaweka faida mpaka hapo umeshamaliza gharama zilizotumika. Kwa hiyo unaweka faida kabla ya kufanya pricing. Unaweka faida ile unayoitaka wewe kabla ya kufanya pricing. Na yenyewe nashauri tu kwa sasa hivi, kwa sababu ya maongezi haya, kuna namna ya kufanya, lakini nakushauri tu tumia asilimia. Unaweza ukatumia asilimia hiyo hiyo 30 tena. Ukachukua 26,000 ukazidisha mara asilimia 30. Kwa hiyo utapata jumla ni shilingi 32,000, si ndio? Inaweza kawa imezidi. Kwa sababu asilimia 30 ya shilingi 6,000, 26,000 itakuwa ni zaidi, labda 23,000, 7,000 kama na 800 hivi. Kwa hiyo utakuta ni kama 33,000 hivi na 800. Asilimia 30 ya 26,000 ni kama 7,800. Kwa hiyo ukijumlisha utakuta kama ni 33,800. Kwa hiyo hii ni umepata sasa bei ambayo ina faida yako ya asilimia 30. Na hii faida unaweza ukaamua kuweka kwa markup unayotaka wewe. Kwa sababu ni faida yako, unaweza ndo hapo unaweza kumtaka sasa nipunguzie. Unaangalia hapa nina faida 7,800. Usije ukawa unaangalia 33,000. Wakati mteja anakuambia nipunguzie, nipunguzie, unasema faida yangu kwenye huu mzigo ni shilingi 7,800, asilimia 30 ya 26,000 ni 7,800. Kwa hiyo kama mteja anataka nimpunguzie, maana yake nipunguze tu ile faida yangu. Siwezi kupunguza matumizi. Kwa hiyo unachokipunguza ni 7,800. Kwa hiyo unasema nikupunguzie 2,000, ibaki 5,800. Kwa hiyo ukifanya hivyo maana yake utamuzia 31,800 kutoka 33,000. Lakini mtu mwingine anasema niuzie 30,000. Umesema 33,000, niuzie 30,000 au niuzie 28,000. Kwa sababu wewe unaona kama umemuuzia 33,000, lakini kumbe faida yako ni 7,000 tu. Kwa hiyo watu wengi wao wanapokuja kwenye sehemu nipunguzie, hajui kwamba anachokipunguza ni nini. Unaweza ukajikuta umepunguza mpaka mtaji. Yaani umempa mteja ameondoka na mtaji wako, yaani faida yako ameondoka nayo na mtaji wako ameondoka nao. Alafu inafika jioni unapiga mahesabu, unasema hivi nimeibiwa na chuma ulete sijui au vitu vigani vimechukua hela yangu. Mbona sipati faida ya kile kitu ninachokifanya? Lakini kumbe chuma ulete ni wewe mwenyewe. Umesababisha kwa kutokufahamu, kwa kutokuelewa taratibu za costing na pricing, kujua bei na thamani, imepelekea umemgawia mteja faida mpaka na mtaji. Kwa hiyo ukifahamu hivi inakusaidia. Sasa ukishajua kwamba bei niliyopata ni shilingi 33,000 baada ya kuweka faida yangu ya asilimia 30, nimepata 33,800. Sasa unakuja kwenye upande wa pili ambao watu wengi ndo wanaanzia, upande wa costing. Upande wa costing. Watu wengi wa pricing, upande wa pricing. Watu wengi wanaanzia kwenye pricing, wanaacha costing tuliyoanza nayo.
Wanaanza kwenye kupanga bei, wanasahau gharama zilizotumika kuziangalia kwanza kwa tofauti. Ni lazima uzitenganishe gharama zilizotumika zote mpaka faida yako umeweka huku, alafu unakuja sasa unaangalia kitu kinaitwa pricing. Pricing ina vitu ambavyo vinasababisha itokee hiyo pricing. Mojawapo huwa tunaangalia mazingira. Ya pili tunaangalia soko linasemaje. Ya tatu huwa tunaangalia thamani inayoambatana na kitu hicho. Na ya nne tunaangalia muda unaotumika kuweza kufanya au kuzalisha au kufanya hiyo kazi. Ndio hizi factor nne ndo zinaweza kusababisha ufanye pricing. Kwa tuanze na muda. Unaangalia hii kazi niliyoifanya naifanya kwa muda gani? Inawezekana ni kazi ambayo utaifanya mwezi mzima. Sasa unawaza mwezi mzima mimi 33,000 mimi nitakula nini? Yawezekana kweli umefanya costing umepata 33,000 ndo bei yako na mpaka faida ipo. Lakini muda wa kuifanya ile kazi mwezi mzima. Sasa unasema jamani, mwezi mzima 33,000. Pamoja na kwamba nimesema 33,000 nimepata faida tayari, lakini kwa sababu kazi hii ni ya muda mrefu, muda una influence price. Kwa hiyo bei nitakayoifanya sasa itabidi iwe ya mwezi, sio ya siku. Kwa hiyo factor inakuwa time. Kama ni thamani, value ni thamani, unaangalia hiki kitu ninachokifanya kina thamani gani? Unaweza ukawa unafanya kitu, unamfanyia mtu ambaye ni maarufu, yani ukifanya kile kitu kinamletea mabilioni ya fedha. Ni kitu kidogo lakini kinamletea mabilioni ya fedha. Kwa hiyo unasema thamani hii inayoifanya ni bilioni 1, lakini mimi gharama zangu zimesema 33,000. Kwa hiyo yani huyu mtu nimpe kitu cha bilioni kwa 33,000? Hapana, hii thamani ni kubwa, inasababisha bei yangu ibadilike. Kwa hiyo unaangalia thamani inaweza kubadilisha bei. Ukitoka hapo unakuja unaangalia soko. Market inasemaje? Ndo watu wengi wanaangaliaga sasa soko linasemaje, watu wengine hiki kitu wanakiuzaje? Watu wengine soko huwa linasemaje, wanauzaje? Wanaofanya kitu kama hiki wapo? Ndio wapo. Wanafanya sawasawa na mimi? Ndio. Wanauza bei gani? Tuchukulie swala lile la mfano wa kwanza ni ubuyu. Ubuyu kwa gramu 200 wengine wanauzaje? Gramu 500 wengine wanauzaje? Unaangalia market price, unaangalia soko linasemaje. Unaweza kukuta wewe mahesabu yako yako chini sana kuliko soko. Kwa hiyo unapaswa kupandisha uendane na soko. Unaweza ukakuta bei yako imekuwa juu sana baada ya kujumulisha vitu vyote hivi, imekuwa juu sana kuliko soko. Inabidi urudi kwenye mchakato wako wa upatikanaji wa ule ubuyu. Labda wewe unakosea mahali pa kununua. Labda wewe unakosea namna ya kusafirisha. Labda kuna kiungo ingredient pale umekosea mahali pa kuitoa, imesababisha mpaka bei imepanda. Kwa hiyo unarudia mchakato wako, lakini ni lazima uuze sawasawa na soko, watu ambao wanatumia. Kwa hiyo kama umejikuta huko juu, ni lazima urudie mchakato wako mpaka chini, uweze kujua ni wapi umekosea, ili uweze kuendana na soko. Kwa hiyo soko, market price, inaweza ika influence price. Na kwenye kipengele hiki ya mwisho nimesema ni mazingira. Mazingira ya mahali ambapo hiki kitu kinakwenda kuuzwa kinaweza kusababisha mabadiliko ya bei, ika influence price.
Ukiambiwa upeleke Ikulu hiki kitu ni tofauti na ukiambiwa ulete nyumbani kwangu. Yaani kama mimi nakinunua. Mazingira yale yana influence bei. Ndio maana watu wakiona mazingira yako umeenda na gari fulani mahali wanakupandishia bei. Na huwa hamjui. Wanakupandishia bei kwa sababu wamekuona una gari fulani, au wamekuona umekuja na mzungu, au wamekuona umekuja na kitu fulani, bei inakuwa juu na watu wote tunafahamu hiki kinachokiongea kiko mtaani. Lakini mtu mwingine anaamua kuficha gari yake mahali mbali ili asiende kupangishiwa nyumba kwa bei kubwa. Anaenda na pikipiki pale, kwa sababu mazingira atakayoenda nayo yatachangia kubadilisha bei. Kwa hiyo hata wewe unapotaka kuuza huduma yako ni lazima uangalie hii huduma naiuza Masaki au hii huduma naiuza Tandale. Samahani kwa kusema tu hivyo, lakini namaanisha tu kwamba mazingira ni tofauti kati ya Masaki na Tandale au mahali pengine kokote Dar es Salaam. Lakini mazingira ya mahali unapouza au unakwenda kuuzia kile kitu yanaweza kabadilisha bei. Kitu kilikuwa cha shilingi 500 kinaweza kikauzwa 2000. Na kitu cha 2000 unaweza ukipeleka mahali ukalazimika ukiuze 500. Kwa hiyo lazima ujiulize, sasa hiki kitu gharama yake ni 2000. Nikienda kule mimi sipati faida. Kwa hiyo unachagua mazingira ambayo yanaweza kukupa faida. Ndio somo ambalo limepita lingine nimesema segmentation. Unaamua ni segment gani unataka wewe uchukue ili ifanane na influence price. Mazingira ni namna pia wewe mwenyewe unapokwenda kuweka kile kitu dukani kwako. Unaweza ukayaandaa yale mazingira pale yakamfanya mtu avutiwe na mazingira uliyoyaandaa mwenyewe na yakauza kwa bei kubwa kidogo kuliko wanavyouza soko. Soko zima wanauza 500, wewe ukauza 700. Kutokana na mazingira yako pale na namna ambavyo umeandaa mazingira yako ya kazi, ikauza bei kubwa kidogo. Kwa hiyo mazingira yanaweza kuwa ni factor kubwa sana ya kuweza kuinfluence price. Kwa hiyo unapoangalia vitu vyote hivi vinne nilivyovitaja ndio vinavyo influence pricing. Lakini ukianzia huku peke yake bila kujua exactly uhalisia wako wa costing ukoje, maana yake utakuta unaangalia tu vilivyoko juu alafu huangalii imechomoka shilingi ngapi mfukoni. Ni mwisho wa siku unaweza kuwa unatengeneza faida kubwa sana ndio, lakini kuna uwezekano mkubwa sana kwa sababu ya uchumi ulivyo ukawa unapata hasara kubwa sana, kwa sababu hukuangalia vitu ambavyo vinapelekea bei ziweze kuwepo. Kwa hiyo ninapokushauri leo na kufundisha ni kwamba hakikisha umefanya huu mchakato. Kama umenunua bidhaa kama peni kama hii ambayo hujaiandaa wewe, ni lazima tu uangalie gharama ya manunuzi ulionunulia ni kiasi gani. Hiyo ni direct cost, ni ile bei ya moja kwa moja. Lakini ni muhimu uangalie watu ambao watahusika, zile indirect, kwamba kuna kodi ya nyumba utaenda kulipia, labda umepanga kama frame au duka, umepanga biashara ya ofisi, kwa hiyo kuna kodi zile ni indirect. Kodi kiasi gani itatumika kuweza kuchangia hapa? Umeme kiasi gani utakuwepo kila siku nawasha, kila siku nawasha nikifungua duka langu. Maji kiasi gani nakunywa kila siku nikiwa dukani? Chakula ninachokula kila siku ni kiasi gani mpaka siku peni hii ije uzwe? Unawaza hayo yote. Itakaa peni hii mwezi mzima dukani haijauzwa mpaka inakuja kuuzwa. Mimi nimenunua 200, ndio nimenunua 200 China, mpaka imenifikia hapa, mpaka ninao mkononi ni 200. Lakini hapa kuna gharama za umeme, kuna gharama za kodi Kariakoo, kuna gharama za kodi popote ulipo, kuna gharama za chakula cha mimi kuwa ninakula mpaka siku peni hii itakapouzwa, kuna gharama za nauli za kunipeleka nyumbani na kunirudisha pale dukani kila siku. Kuna gharama zote hizi. Ni lazima bado uweke asilimia percent, useme kwamba kama tulivyofanya mwanzoni, asilimia 30 ya manunuzi iongezee hapa, ndio iwe overhead, ndio ziwe gharama zako za juu. Ongeza tena asilimia nyingine 30 ya faida. Alafu ukishapata hizo ndio utajua bei hii kalamu niuze 600 au niuze 500. Kwa kuangalia hivyo. Baadaye unaangalia sasa pricing, soko linauzaje? Lakini hii kalamu ni ya kawaida au ina thamani kubwa kuliko kalamu za kawaida? Unaangalia muda gani inatumia mpaka nije niuze hii kalamu.
Unaangalia factor zote zile nne, ndio unasema hii kalamu nitaiuza shilingi 500. Hata kama wewe umeipata kwa 200, unasema hii kalamu nitaiuza kwa shilingi 500, kwa sababu umeongeza factor zote zingine. Sasa watu wengi huwa hawataki kuongeza overhead. Hata wanaonisikiliza hapa wanaangalia tu, mimi nimenunua 200, kwa hiyo mimi nauza 250. Hajaongeza gharama zisizokuwa za moja kwa moja, yani kama nauli yake ya kwenda, kama ana kodi analipa, amepanga na kila kitu, hajaongeza. Haya ni matumizi ambayo ni ya moja kwa moja yapo. Kwa hiyo akija kuyalipa yanaua mtaji, kwa sababu wakati anauza hakuyaangalia. Kwa hiyo akija kulipa matumizi yake ambayo ni ya lazima, na lazima alipe kodi alipopanga, biashara ilipo lazima alipe, lazima aende kazini na kurudi, lazima ale chakula, lazima apige simu, lazima aingie WhatsApp, lazima aingie Instagram. Gharama zote zile zinatakiwa zifidiwe na hiki kitu. Usipofanya hivyo utajikuta unakula mtaji. Unafika mwisho wa mwaka, mwisho wa mwezi, hauoni faida, biashara haiendi, hauoni unachokifanya. Ni kwa sababu haukuangalia hizi key factors za costing and pricing. Kwa leo nisema asante sana na niishie hapa. Mtu ambaye ana mahitaji zaidi anaweza akanifuata akaja akajifunza zaidi. Karibu sana wakati mwingine, nikushukuru kunitizama. Tukutane wakati mwingine.